Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin, wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin, wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftah babil yasar sayyidina Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillahi wa ifdalihi. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqla bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir Rahman wa sayyidil akwan الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mola Subhanahu wa Ta'ala kila siku katika masiku ya mwaka mzima ana vipoa anavoviteremsha kwa waja wake alizotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam tupatilize vipoa kama hivyo wakati Mola Subhanahu wa Ta'ala ikiwa aviteremsha. Ala wa inna lillahi fi ayami dahrikum nafahat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nafahat, ana vipoa sampuli mbalimbali, ana ataya, zawadi na tunu ambazo aziteremsha kwa waja wake. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akatutaka sisi ummati wake tusisite wala tusichoke kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hujui ni wakati gani waweza ukapata milango ya mbingu iko wazi na wakati wa kabuli umeingia. Asa Mola Subhanahu wa Ta'ala atutie sisi na nyinyi katika mlango wa kutakabaliwa kama alivyowafikia waja wake wema waliotangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapomsoma katika Qur'ani, wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akifanya da'wa katika mji wa Makka, Makureishi katika kejeli zao walikuwa wakizungumza wakisema, sasa huyu Mola, huyu Mungu ambaye huyu Muhammad atulingania tumkubali, Mara twamsikia amuita Allah, mara amuita Ar-Rahman. Sasa huyu Muhammad ana miungu wangapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akimwambia, qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahmana ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Sema uwaambie, muombeni ama muiteni Allah ama muiteni mumuombe kwa jina la Ar-Rahman, ayyamma tad'u, kwa jina lolote ambalo mutamlingania Mola wenu, falahu al-asmaul husna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mazuri, majina mazuri ambayo ulama watugawanyia sehemu mbili ama tatu. Sehemu ya kwanza ni Asmaul Jalal, ni majina ambayo yana utisho, na sehemu ya pili ni Asmaul Jamal, na sehemu ya pili ni majina yenye uzuri, na sehemu ya tatu ambayo yaingia katika sehemu ya kwanza na ya pili nao ni Asmaul Kamal, yani Aljamal waljalal walkamal. Katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utapata majina yana utisho. Wakati ukiyasikia majina kama hayo, basi binadamu akikumbuka ule udhaifu alionao katika kwenda kinyume na aliyoamrisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi huwa na mimi sina pa kuokoka, yani siwezi kuokoka ikiwa Mola wangu aliyeniumba apambika na sifa kama hini, ana jina kama hili la kwamba yeye ni Almuntaqim, mwenye kutesa. Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala apambika na jina la Almutakabbir, mwenye kiburi. Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala apambika na jina la Aljabbar, Alqahhar, yule ambaye amesoma na akikumbuka ule udhaifu wa nafsi yake, basi huwa na mimi yale niliyoyafanya sitoweza kuokoka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huingiwa na hofu, hofu ambayo humfanya aweze kutupa yale mabaya anayoyafanya akayawaachilia mbali, akarudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kisha hofu kama ile henda ikatulia ikatulia wakati anaposoma Asmaul Jamal, majina yaliyobeba uzuri katika majina ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Napo ni pale anaposoma kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika majina yake ni Al-Hannan, Al-Mannan, Al-Latif, Ar-Rahim, Ar-Rahman, Al-Muhsin, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kite, mwenye sikitiko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kutenda wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ar-Rahman, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Latif. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Al-Muhsin. Na kisha akijua yale maana ambayo yako katika majina kama hayo, akielewa kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala kujiita kwamba yeye ni Al-Muhsin ni kwamba kila saa yuhsinu ala ibadi, awafanyia wema waja wake. Akielewa ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiita kwamba yeye ni Al-Mannan ni kwamba kila saa na wakati yamunnu ala ibadi, awatendea wema waja wake. Kwa hayo humfanya mtu akarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na akitarajia kwamba yale niliyoyafanya ya makosa, natarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madamu yeye ni Al-Hannanul Mannan, ni Al-Ghaffar, na atutaka turudi kwake, basi mtu huingiwa na tamaa kwamba madhambi yangu nimesamehewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola huyu ambaye amepambika na majina kama hayo na aliyepambika na utendakazi mkubwa kama hono, alipomuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam na waliomfuata katika masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, wamemtambua kwamba yeye ni Mola na wameridhika kwamba yeye ni Mola aliyepwekeka, kama vile walivyoridhika kwamba Muhammad ni mtume, kama vile walivyoridhika na wakakubali ya kwamba Uislamu ndiyo dini. Mola Subhanahu wa Ta'ala na yeye akawa yuko tayari kuwaridhisha, akawa yuko tayari kuwaridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuwaelea radhi baada ya kuwaona kwamba wao wameridhika na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Hali ambayo iko katika moja katika nyiradi zilizopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume akisema yoyote ambaye atasema asubuhi na jioni Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama nabiyyan wa rasula. Yoyote ambaye atayasema maneno haya mara tatu asubuhi na jioni, basi kana haqqan ala Allahi an yurdiyahu, imekuwa ni haki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amridhishe mja kama huyo. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliyapata hayo kama vile walivyoyapata masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in walipoamua kuwa na yeye kwa hali na mali, kwa uzito na kwa wepesi. Sayyidina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni akramul khalq ala al-itlaq, wa akramul khalqi ala al-itlaq nabiyuna Muhammad famil an ash-shiqaqi, yani bora wa viumbe wote ambaye hakuna kiumbe bora katika viumbe walioumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambao wale wakubwa katika auliya illah, hasa katika ali baiti Rasulillah, katika watu waliotoka katika nyumba kizazi cha Bwana Mtume Muhammad, walimuelewa hata katika swala zao kumswalia Bwana Mtume Muhammad, wakawa wamsifu kwa sifa zake za ukamilifu. Mfano wa al-Imam Sayyidina Sheikh Abu Bakar bin Salim Fakhrul Wujud sahib Inat aliposema jismuhu mutahharun mu'attarun munawwar man ismuhu maktubun marfu'un mawdu'un fil lawhi wal qalam shamsi ad-duha badri ad-duja nuri al-huda misbah adh-dhulam Abil Qasim sayyid al-kawnayn wa shafi'i ath-thaqalayn Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sayyidi al-arabi wal ajam nabiy al-haramain mahbubin inda rabbil mashriqain wal maghribain. Mtume huyu ambaye amepambika na sifa kubwa kubwa kama hizo, watu waliokuwa wakiishi naye katika mji wa Makka waliyemuona kama Muhammad, hawakumuona kama ni Rasulullah, walimfanyia mambo ambayo ya ret tungelikuweko tungelimtetea Bwana Mtume Muhammad, ya ret tungelikuweko tungelimkomboa fida bi arwahina wa anfusina. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuweza kuwahuisha yale anayoyataka. Miongoni mwa maudhi aliyofanyiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yameelezwa ndani ya Qur'ani. Asimama kutoa da'wa, kuwalingania watu wake, na si kuwalingania wala kuwapatia da'wa kwa kuwa ataka mchango kwa wao wamchangie kwamba yeye ni yatima ataka apate pato, la hasha wakal. Wala hakutaka kushibisha tumbo lake, la hasha wakal. Bal ilikuwa hirsi yake, pupa lake ni wampwekeshe Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kukubali kwamba yeye ni mtume ili waokoke na moto wawe wataingizwa katika pepo. Kwa hivyo alisimama kuwatakia faida, walakin walisimama watu wake wa karibu wakawa watamwambia tabban laka ya Muhammad saira al-yawm, mwana kuangamia wewe. Habibullah jismuhu mutahhar muattar munawwar, ambiwa tabban lak. Anayemwambia nani? Ni mtu wake wa karibu katika maami zake, Abu Lahab. Sura ambayo ni maarufu, Suratul Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Mambo yalipopamba moto, kama tunavyoishi katika mwezi wa Muharram, kulianza harakati za Bwana Mtume Muhammad na masahaba za hijra, kuhama kutoka Makka kuwapeleka Madina masahaba zake. Asbabul hijra, sababu za hijra ambazo zazungumzwa na ulama wa sira, miongoni mwa sababu kama hizo ni kuwa watu wa Makka walikataa risala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ni Mtume alayhi salatu wasalam alisimama kuwalingania, wakaikataa risala yake. Walomkubali ni watu madhaifu katika watu wake katika mji wa Makka. Walioikataa ni wale mibwanyenye mibepari iliyokuwa imeshika hatamu ikisikizwa wao katika mji wa Makka. Wakawa watamuudhi kwa kila aina ya maudhi. Ikawa sababu ya kwanza inayozungumzwa ya hijra ya kuhama Bwana Mtume Muhammad na masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ni kwamba ndani ya Makka kulikataliwa risala yake Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sababu ya pili Ambayo yazungumzwa katika asbabul hijra ni kwamba kule alikohamia wale watu wa Madina waliikubali risala ya Bwana Mtume Muhammad, yani waliukubali utume wa Bwana Mtume Muhammad. Bai'atul Aqaba kama inavyozungumzwa katika musimul Hajj, sehemu za Jamarat, Mtume alayhi salatu wasalam alikwenda akaonana na wakazungumza kwa siri na nukaba wa watu wa Madina waliokuja kuwakilisha wenzao. Watu wa Madina wakawa ni sahali kuukubali utume wa Bwana Mtume Muhammad kwa kuwa ndani ya mji wa Madina walikaa wakawa waishi na Mayahudi, na wakawa wawasikia Mayahudi wakimzungumza Bwana Mtume Muhammad sifa zake na ukweli wake na vile alivyo. Wakamuona yule ambaye wamepambana na yeye ndiye yule yule ambaye walikuwa wakisikia sifa zake, wakawa ni haraka kwa wao sahali kuweza kumkubali. Mtume alayhi salatu wasalam akawapelekea sahaba ambaye ndiye safirul awwal, ndiye balozi wa kwanza, ambasada wa kwanza katika Uislamu, Sayyidina Mus'ab ibn Umair, kijana barobaro. Sayyidina Mus'ab ibn Umair aliyeruzukiwa ufasaha na uzuri na ilmu, Bwana Mtume Muhammad akamtoa katika mji wa Makka kumpeleka katika mji wa Madina kuwafundisha wale ambao wako katika mji wa Madina waliokubali Uislamu yapi yatakiwa katika Uislamu. Kwa hivyo kukataliwa risala ya Bwana Mtume Muhammad katika mji wa Makka na kukubaliwa risala ya Bwana Mtume Muhammad katika mji wa Madina ilikuwa ni min dhimni, ni miongoni mwa sababu za msingi ambazo zilimfanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ahame, agure yeye na masahaba zake kwenda katika mji wa Madina kuuacha mji wa Makka. Kama vile inavyozungumzwa katika asbabul hijra ni kwamba maudhi ya Makureishi, sababu ya tatu, maudhi ya Makureishi yalikuwa yameshtadi katika mji wa Makka, kumuudhi yeye Bwana Mtume Muhammad na kuwaudhi wale waliomfuata. Tuelezewa katika vitabu sahihi, katika ahadithi, katika sira ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wameketi katika maeneo ya Al-Kaaba, Abu Jahal, Utba ibn Abi Mu'ayt na wengineo kina Shaiba na Utba ibn Rabi'a, wakawa waulizana nani ambaye ataweza kubeba sala ya juzur, yani matumbo ya ngamia yaliyooza, matumbo ya ngamia yaliyooza yanaonuka, nani ambaye ataweza kuyabeba aende akamwekee huyu bwana wakati itakapokuwa ameweka paja lake la uso katika ardhi. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akatoka ashqal qaum, ule mbaya zaidi katika wao, akayabeba matumbo ya ngamia yaliyooza, wakaenda wakamwekea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam juu ya shingo yake na hali ya kuwa yuko katika sijida. Mtume alayhi salatu wasalam asiondoke katika sijida mpaka binti yake As-Sayyida Fatima az-Zahra, Fatima al-Batul, Fatima yule ambaye Mtume asema ni bad'atun minni, ni sehemu katika mwili wangu, atakayemkasirisha yeye, atakayemuudhi yeye, man adhaha faqad adhani, atakayemuudhi As-Sayyida Fatima ameniudhi mimi Muhammad, wa man adhani faqad adha Allah, na atakayeniudhi mimi amemuudhi Mola subhanahu wa ta'ala. Akatoka binti yake akaenda akaondosha ule uchafu aliowekewa baba yake Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika shingo yake na Makureshi katika mji wa Makka. Mtume alayhi salatu wasalam ainuka aanza kuwaapiza, Allahumma alayka biquraishi Makka, e Mola nakushtakia na Makureishi wa Makka. Wakawa wababaika kwa maapizo wanaoapizwa na Bwana Mtume Muhammad. Kisha Mtume akaanza kumtaja mmoja baada mwingine, akamtaja Abu Jahal, akamtaja Utba, akamtaja Shaiba, akawataja na wengineo ambao walikuwa wamekusanyika na wameshiriki katika kulifanya lile. Haya ni maudhi waliokuwa wakimuudhi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndani ya mji wa Makka. Kama yeye Bwana Mtume Muhammad, ikiwa tutapiga mfano kama masahaba zake, haliko mbali kwa Waislamu tukio walokuwa wakifanyiwa hasa wale wanyonge katika masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ndani ya mji wa Makka, mfano wa kina Sayyidina Bilal ibn Rabah al-Habashi, mfano wa kina Sayyidina Ammar ibn Yasir na babake na mamake, yani Sayyidina Yasir na Sayyida Sumayya Ummu Ammar. Mpaka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kujua kwa kuwa hana cha kuwafanyia, Akipita akiona yale wanaofanyiwa, akiwaambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, subirini enyi ali Yasir, kwani maagizo yenu aliowaagizia Mola Subhanahu wa Ta'ala ni pepo. Ikawa sababu ya tatu inaozungumzwa katika asbabul hijra ni idha'u Quraish, ni yale maudhi ya Makuraish. Baada ya kwamba umeikataa watu wa Maka risala, watu wa Madina umeikubali risala, sababu ya tatu inayozungumzwa ni kuwa maudhi yalizidi ndani ya mji wa Makka. Sababu ya nne katika miongoni mwa sababu zinazozungumzwa katika hijra ni kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliona umuhimu wa risala alopatiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na haina budi risala kama hii ipate sehemu ambayo itakuwa ni istiqrar, wataweza kutulia na wataweza kufanya da'wa na wataweza kujenga daula ya Kiislamu ambayo atafaidika katika dola hiyo Muislamu na kila aina ya binadamu. Yuko mbali na mafundisho ya Uislamu. Hapa pana nukta muhimu. Yuko mbali na mafundisho ya Uislamu. Yoyote ambaye atakuwa auma vidole akisema subirini, lau itapeperusha bendera ya la ilaha illa Allah basi mtatambua. La hasha wakala. Bendera ya la ilaha illa Allah ikipeperushwa hewani ikitawala ni dola ya Kiislamu, hufaidika Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Ndiyo malengo ya msingi aliyokuwa nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Yuko mbali mno na Uislamu ambaye atakuwa na fikra kama hizo za kwamba asiyekuwa amekubali la ilaha illallah, kwa kifupi asiyekuwa katika Uislamu hafai kufaidika na Uislamu, huyo hajausoma Uislamu kiuhakika. Mtume alayhi salatu wasalam, kwa kuwa sababu ya msingi aliona kwamba hii risala ni mpaka ipate sehemu ambayo tutaweza kuijenga na kuipanua dola ya Kiislamu ili watu dunia mzima waweze kuuamini Uislamu na kunitambua mimi ni Mtume Muhammad, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa ni sababu ya nne miongoni mwa sababu za msingi zinazozungumzwa kuacha, yani kufanya hijra masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kisha isitoshe juu ya yote hayo, ikawa hijra, kuhama, ni katika sunna waliopitia mitumi wenzake waliotangulia na kila waliokuwa ni wafuasi katika wafuasi wao. Ukimsoma Nabii Allah Nuh alayhi salam, ukimsoma Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, ukimsoma Nabii Allah Musa alayhi salam, ndani ya Qur'an utawapata wana hijrat, wana hijra sampuli mbalimbali ambazo walizifanya wao na watu wao. Leo ikiwa twaishi katika mwezi wa Muharram, kesho ikiwa twaingia katika mwezi 9 Muharram Tasua, kesho kutwa twaingia Jumapili ikiwa ni mwezi 10 Muharram Ashura, tuelezewa sababu ya kuwekwa saumu ya sunna ya Tasua na Ashura ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kusema nahnu ahqqu bi Musa minkum, sisi tuna haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi. Kif Musa kulikuwa na habari gani? Sayyidina Musa alayhi salam aliamua kuhama na kukimbia ardhi ya ubepari aliyokuwa ameishika Firaun, kutoka yeye na watu wake waliomkubali kwamba yeye ni mtumi, kwenda sehemu ambao wataweza kuokoka. Wakafika katika bahari, kisa maarufu, Firaun yuwaja, Nabii Allah Musa akaambiwa aipige fimbo yake na bahari ikapasuka, fanfalakha fakana kullu firqin katawdi alazim, akapita yeye na watu wake, ikawa ni sababu ya kuangamizwa Firaun. Yote ni miongoni mwa mifano ambayo utapigiwa ndani ya Qur'an kwamba hijra, kuhama, ilikuwa ni katika sunna za mitume alayhi salam. Madamu ni sunna za mitume wenzake waliotangulia pamoja na wafuasi wao, haitokuwa ni aibu wala ni kasoro kwake yeye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na wafuasi wake waliomkubali kuweza kulifanya tukio kama hilo. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuuacha mji wa Makka na masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in wote kwa jumla kwenda katika mji wa Madina pamoja na asbabu zote hizi, walakin pana risala iliyofichamana hapa ndani ambayo ni muhimu Waislamu tuizingatie. Tumesema Mola Subhanahu wa Ta'ala ana asmaul jalal na ana asmaul kamal. Kama vile Mola Subhanahu wa Ta'ala ana asmaul jamal na asmaul jalal, majina ya utisho na majina yaliyobeba uzuri.
Yanayoleta hofu na tamaa katika nyoyo za waumini. Hao waliamua kuyaacha mali yao, waliamua kuacha ardhi zao, waliamua kuacha kila kilicho chao. Sababu nini ya Rab? Sababu ni kwamba wataka kutoka katika udhalilifu wa kutokuwa karibu na Mola wao, waende sehemu ambayo watapata kuwa karibu na wataweza kutekeleza yale ambayo watakiwa na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala wayatekeleze. Bimaana risala ambayo iko iliyofichamana katika hijra, uhakika wake ni neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Uhakika wa hijra ni kuhama mtu kutoka katika maasiya, udhalilifu anaoupata binadamu kutokana na nafsi yake yeye mwenyewe ambayo iko katika mbavu zake, aweze kuitawala nafsi yake na kuishinda na kuhama yeye mzima katika udhalilifu wa maasi anaoendelea nao mtu, aende katika ardhi ya taa, ardhi ya ridwan, ardhi ambayo itakuwa ni mukaddima, yani hijra ambayo itakuwa ni mukaddima, ni utangulizi kwa natija kubwa ambayo yatarajiwa ipatikane katika mukaddima kama hono. Natija gani inayopatikana, inayotarajiwa ipatikane? Ni jannatin ardhuha as-samawati wal ardh, pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo ambayo wameandaliwa wale wacha Mungu. Ja'alna Allahu wa iyyakum minal muttaqin, Mwenyezi Mungu atujalie sote ni katika muttaqin. Siri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuizungumza aya hii ni alitumia temko la wasari'u, fanyeni haraka. Na al-isra' katika lugha ya Kiarabu ni kinyume cha ibtal, yani albut. As-sur'a kinyume chake ni albut. Sur'a Kiswahili ni kufanya haraka. Kiarabu kuna tofauti kati ya sur'a na kati ya al-ajala. Sur'a ama isra', kufanya haraka, ni jambo ambalo latakiwa linalokupeleka katika mambo yenye kuhimidiwa, yenye kushukuriwa. Al-ajala, haraka linalotumika kwa tamko la al-ajala, ni haraka inayokupeleka katika mambo yenye kutukanika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa la kuukimbilia msamaha ni jambo ambalo lenye kuhimidiwa, na la kuepuka maasi ni jambo ambalo lenye kushukuriwa, lenye kuhimidiwa, lenye kusifiwa, linalotakiwa katika Uislamu. Alitumia tamko la wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha samawati wal ard uiddat lilmuttaqin. Walipokuwa wameyafahamu hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akathibitisha sifa zao watu kama hawa ndani ya Qur'ani, waliohama kutoka Makka kwenda Madina na ndugu zao waliowapokea ndani ya Madina kwa wale waliotoka katika mji wa Makka. Lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim. Mwenyezi Mungu akawasifu muhajirin kama vile alivyowasifu ansar, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilaihim, wale ambao waliandaa majumba yao, waliandaa kila kitu chao, na wakiwapenda wale ambao wamehamia kwa wao. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akiwaombea Mungu, akiwaambia Allahumma arhamil ansara wa abnaa al-ansar wa abnaa abnaa al-ansar, e Mola warehemu ansar watu wa Madina, na warehemu watoto wa ansar, watoto wa watu wa Madina, wa abnaa abnaa al-ansar, na warehemu watoto wa watoto wa ansar watu wa Madina. Kuyapata yote haya ni kwamba walifanya maamuzi ya kukata, si maamuzi ya peleka guu, tanguliza hatua uteleshe nyingine, tuqaddimu rijlan wa tuakhiru ukhra, la hasha wakal. Walipofanya maamuzi ya kukata kwamba mimi nina mtu huwa na chat na yeye katika simu, kuanzia leo block, madamu ni haram haram, khalas hajartu min ardhi al-ma'siyah ila ardhi ta'a. Mimi nina picha chafu nazitizama toka leo, hajartu min ardhi al-ma'siyah ila ardhi ta'a. Mimi nina mambo ambayo nayapanga si ya halali na namkasirisha Mwenyezi Mungu, toka sahihi. Madamu wao waliamua kuyafanya hayo hijra, wakaacha ardhi zao kwa ajili ya Mola, na mimi naacha ardhi hii ya maasi ya uchafu, naenda kuingia katika ardhi iliyokuwa safi. Yapi utayapata? Wenyewe wakwambia yoyote ambaye atafungua mlango mmoja wa nia mzuri katika maisha yake, Fataha Allahu lahu 70 baban min abwabil qabul. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfungulia milango 70 katika milango ya kumtakabalia kwa yale ambayo ameyatilia nia. Nachukua maana hayo katika neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum sabilana la hasha wa kalla lanahdiyannahum subulana, wale ambao watajipinda kwetu sisi, ukaamua kuacha baya moja tu, ukasema kuanzia leo mimi nafanya hijra ya hakika na yahama haya ambayo yamekuwa ni udhalilifu kwangu mimi, navaa kanzu na kofia na kilemba nikisimama mbele ya watu kuzungumza, kuanzia leo nimeosha mikono. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akufungulia 70 baban min abwabil qabul, milango 70 katika milango ya kukutakabalia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yudhaifu liman yasha, humwongezea anayemtaka. Wenyewe wasema wa qatratun min bahri judika taj'alu al-ardha rayya wa nadhratun min aini ridhaka taj'alu al-kafira waliya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qatra min bahri judi, yani tone moja akiliteremsha katika tone la upaji wake, taj'alu al-ardha rayya, huifanya hii ardhi ikawa rutuba, ikawa maji maji, ikatoa nyasi, ikatoa green, wanyama wakapata kula, viwele vao vikajaza maziwa, maziwa yakawafaidisha watu. Nini ya Rab? Qatra min bahri judi, yani tone moja tu ameliteremsha. Qatratun min bahri judika taj'alu al-ardha rayya wa nadhratun, na tizamo moja, min aini ridhak, kutokana na tizamo, yani kukutizama Mwenyezi Mungu kutokana na jito lake la kukuridhia, taj'alu al-kafira waliya, ile nadhra ya Mwenyezi Mungu humbadilisha kafiri pale pale, akabadilika, akaukubali Uislamu, akatemka la ilaha illa Allah na akawa ni wali min awliya illah. Asubuhi aitwa Umar, ifika jioni aitwa Sayyidina Umar. Jana aitwa Khalid ibn al-Walid, leo aitwa Saifullah, upanga wa Mwenyezi Mungu. Wa hakadha, kwa sababu hao waliamua maamuzi ya kukata. Tatizo liliyoko kwetu sisi, tuna shetani atusumbua, hatujaamua kupigana vita na yeye, pamoja na kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametutangazia wazi, inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa. Tatizo la pili, tuna nafsi zetu ambazo kwamba ni akhbathu min 70 shaitana, ni mbaya zaidi kuliko mashaitani 70. Tatizo la tatu, tuna dunia yatusumbua. Hivi leo kuna watu wako katika viwanja vya siasa, nani Waislamu, na pengine watapigania uongozi wanaopigania kwa majina ya Uislamu, lilowekwa na Uislamu la Ijumaa hawalitaki, yani haliko kabisa katika mawazo, waliyadhu billah. Yani ile amri ya Mwenyezi Mungu akisema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya li salati min yawmil jum'ati fas'au. Kwa nini ayasahau haya? Kwa sababu dunia imemtawala, imemfinika. Tatizo la tatu, tatizo la nne ambalo kwamba tuko nalo ni sisi kwa sisi viumbe. Sisi kwa sisi hatuhimizani. Tumeambiwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'aka yawmi waladatuhu ummu. Yani atakayekwenda hija akaitendea wema ile hija, kwa maelezo mafupi, kwa maelezo marefu, asifanye machafu, asifanye jidal, asifanye yale yote ya punguani ambayo hayatakiwi kuyafanya katika kufanyika katika hija, katika haji, basi hoyo hurudi kwao kama siku aliozawa na mamake. Kwa kuwa sisi viumbe huvundana nyoyo, wakati mmoja wetu tukimuona ameelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, badala ya kumtilia himma huanza kuvundana, asema basi nawe ukumbuke yale uliokuwa ukiyafanya. Basi alhaji alhaji, hata ile kumwita mwenzetu alhaji pia huitana kwa lugha za shere. Yani tumsaidia shaitani katika kuuvunja mgongo wa uamuzi katika kuelekea katika haki mwenzetu ambaye Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambie tumtizame kwa mtazamo mwingine, tusimtizame kwa mtazamo kabla hajakwenda wapi? Hajakwenda haji. Kwa hivyo uhakika wa hijra, kisa ambacho cha kumbukwa katika miezi kama hini, uhakika wake ni kuhama kutoka katika ardhi ya maasiya, katika maasiya ambayo mtu alionayo, kwenda kutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si bakhil. Mtume Muhammad atuambia at-taibu min adh-dhanbi kama la dhanba lah, atakayetubia kutokana na dhambi basi hoyo ahesabiwa kana kwamba hana madhambi, bal Mwenyezi Mungu huyafanya makubwa zaidi ya hayo.
Akituambia ndani ya Qur'ani, si hadithi angalau mtu pengine atasema mdhaifu ama ina mushkili fulani, ni aya katika Qur'ani. Makosa anayoyafanya mja akiamua kufanya hijra kutoka katika maasi yake kwenda katika taa, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wema wake na kwa zema zake na kwa lutfi yake na kwa sikitiko lake na kwa upole wake na kwa uzuri wake, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala huwa yuko tayari kuyabadilisha yale makosa aliyoyafanya mja ambaye ameamua kutubia kisawasawa, na Mwenyezi Mungu akaona ukweli wake yule mja, huyabadilisha yale makosa yake aliyoyafanya miaka yote akayafanya mazuri ameyafanya. Ha? Vipi ya Rabbi wabadilisha maovu ukayafanya mazuri? La yusalu amma yaf'al. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haulizwi analolifanya, wa hum yusalun. Katika sifa za waja wema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan, hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, si magaidi wao hawaui, wala yaznun, wala hawafanyi matendo ya zina. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, atakayefanya hayo atapata madhambi. Yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyama wa yakhlud fihi muhana, ataongezewa adhabu juu ya adhabu siku ya kiyama, na ataingia katika hiyo adhabu milele hali ya kuwa mnyonge mtwevu, hana maana yote. Kisha illa, isipokuwa yule man ambaye taba, ametubia, bimaana taba ani shirki wa taba ani alqatli wa taba ani zina, akatubia kutokana na kumshirikisha Mwenyezi Mungu, akatubia kutokana na kuua, akatubia kutokana na uzinifu. Illa man taba wa amana, akaamini, wa amila amalan saliha, akafanya amali njema yenye kusalihi. Jibu liko wapi? Faulaika, basi hao, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyabadilisha yale makosa yao akayafanya ni mema watu wameyafanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu, atutakabalie toba zetu. Hono ndio UHAKIKA wa hijra. Hakikata hijra ni kuhama mtu kutoka katika maasi kwenda katika taa. Harakati za hijra zilianza katika masiku kama haya, lakini kutimia kwa hijra ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilikuwa ni katika mwezi ule ule ambao ndani yake kulipatikana mazazi yake, yani mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita. Aliingia Bwana Mtume Muhammad siku ya Jumatatu ndani ya mji wa Madina katika sehemu inayoitwa Quba ama Qiba, siku ya Jumatatu mwezi 12. Akaketi mwezi 12 Quba, akaketi mwezi 13, 14, 15. Yani akaketi siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa asubuhi Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliamua kutoka. Alipokuwa yuenda kuingia ndani ya mji wa Madina, kabla ya kufika ilikuwa ni siku ya Ijumaa, akaingiliwa na Ijumaa katika maeneo ya Banu Amir, kukasimamishwa Ijumaa hapo, kukaswaliwa Ijumaa. Baada ya Ijumaa akatoa khutba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikawa ni awalu jumaa fil Islam, ikawa ni Ijumaa ya kwanza iliyopatikana ndani ya Uislamu. Alipoingia katika mji wa Madina ikawa ni jioni. Kabla ya kufanya lolote, kwanza Bwana Mtume Muhammad alichagua sehemu ambayo ameamrishwa ngamia aende akapiga magoti yake, sehemu ambayo ataubuni msikiti. Quba aliubuni msikiti, njiani aliswali Ijumaa, kukajengwa Masjidul Jami. Ndani ya Madina alijenga msikiti Masjidun Nabawi. Yani katika hijra jambo la kwanza ajenga msikiti, kututhibitishia na kutuhakikishia kwamba hakikata alhijra ni kuhama kutoka katika maasi kwenda katika taa. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa yote hayo, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.